Wao. Wakati ukweli unaponena wanasema hapo tuwezi tukaenda. Yaani wawezi wakaenda katika uzima, wako tayari kwenda jehanamu, kuinamia wachungaji wao, kuinamia uongo wao, kuinamia usherati wao, kuinamia ukahaba wao, kuinamia marembo zao, kuinamia mapambo zao, wamtaki Kristo. Pastor hata kusema ukweli, watu wamkimbie. Mimi sikuitwa kwa ajili ya uongo, sikuitwa unipende, niliitwa tu ukikubali nichonge roho yako, niko tayari nitaichonga. Ndipo uchonge jiwe liingie. Foursquare sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Sasa kubali nikuchonge, ili hiyo siku upate kuingia katika ufalme wa utukufu. Sina wakati na kusanya sadaka zako, sina wakati na kusanya fungu la kumi zako. Niko na wakati ya kubadilisha roho yako. Umfuate Yesu, usinifuate mimi. Ukubali Kristo ndani ya roho yako, hata kama ni sadaka kutoa, wacha. Lilia Kristo abadilishe roho yako. Tubu kwa ajili ya uzao wako. Watu wengi wanaangamia kuangamia, lakini wanasema wanaendelea ni kuendelea. Simama katika miguu zako. Watu wa Ninawi wakatubu kwa mahubiri ya Yona. Leo je, unatubu kwa mahubiri ya nani? Ya Yesu Kristo au ya mchungaji wako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa mahubiri ya nani? Mishoni yangu nzuri naipenda, tupate kuenda katika uzima wa milele, tupate kuingia wanangu katika uzima wenye Yesu ametuwekea. Jehanamu inawaka moto. Mlisikia wachungaji wenyu kuliko kumtii Yesu Kristo wa Nazareti. Basi akisema unafanya, maandiko ikisema hauko tayari kuyafanya. Roho yako inaangamia, inaenda jehanamu. Wewe unaangalia pasta wako, pasta wako, pasta wako. Pasta anakuhubiria injili inayoshikamaanisha na vitu vya dunia, sio injili ya kutubu na kukubali Kristo. Unadhani pesa zako Yesu ako nazo aje? Akaacha na sadaka yako, akaacha na fungu la kumi yako, anaacha. Yesu ako naacha na roho inayokubali kutubu, kumrudia katika njia ya utakatifu. Ninataka rehema wala sio sadaka. Maneno haya mkayajua, amka wanaume hao waongo waliokuja na injili ya sadaka, waliokuja na injili ya sacrifice, waliokuja na injili ya toa, na utabarikiwa. Wanangu, toeni roho zenyu kamili ziende kwa Kristo Yesu. Toeni roho zenyu ziende kwa Yesu Kristo. Toeni mioyo zenu ziende kwa Yesu Kristo. Toeni akili zenu ziende kwa Yesu Kristo. Mwamini Kristo katika maisha yenu. Mwambie Yesu tu, nimekuja. Natamani tu baba yangu leo niguse, tunapoingia katika maabudu kwa jina la Yesu. Mwambie tu niguse Kristo Yesu kwa ibada ya leo. Niguse katika ibada ya leo. Niguse tu katika ibada ya leo. Niguse tu Mungu wa Israeli. Ninatamani nikawa mtumishi wako mzuri, nikawa mtumishi wako mwema, nikawa mtumishi wako nimekubali kusikia hii sauti, jinsi vile Yesu unafundisha kupitia ndani ya mtumishi. Ninatamani Kristo, natamani niwe mwanafunzi, natamani kujengwa. Nimekuwazi kila siku, nimeishi katika dhambi, nimeishi katika udhaifu, nimeishi katika uoga. Mwambie tu Yesu sasa saizi, natamani nikuone Bwana Yesu, natamani nikuone tu Baba, natamani tu nikuone, natamani tu nikuone.